Mwalimu wetu Kaseja, macho yake kwa wanawake, huku shule na mapenzi yanakutana darasani. Ona
Sija mimi simuelewi hata kidogo mwanangu. Unajua anazingua rafiki yangu. Wewe acha tu mwanangu. Ah mwanangu, sio kwa upande wako, hata mwanangu, hata kwa upande wangu mimi mwanangu ndio hivyo hivyo mwanangu. Sumbu ana mzungu hapo mkuda mwanangu, anakunjele ile mwanangu. Ah, basi bora wewe mwanangu.
Unajua kwa nini leo sijavaa viatu?
Kwa nini?
Mama kaniambia nisivae, kuna dalili ya mvua.
Aha. Kwa hiyo mimi leo nimefanya makosa kuvaa.
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA.
Lo. Lo. Lo vipi? Muda wote unachezea mswaki? Yaani mimi najua natoka ndani na kuja hapo tayari ushamaliza, ushavaa nguo na kuchukua pikipiki tunaondoka. Wewe unachezea mswaki? Anga muda huu saa ngapi? Muda ushaenda huu ndugu yangu, fanya mpango tuondoke, fanya haraka tuondoke.
Naomba dawa.
Sasa mimi dawa naitoa wapi?
Mimi nauma.
Kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa miaka 50.
Meno wanauma?
Ando mama kila siku mnakataa kwenda shule. Hii mambo kwa mchana mchana asubuhi asubuhi na mimi sipendi. Mimi sipendi. Na mimi niko shalala sasa hivi.
Nakwambia vipi kama mimi nipo hai, wewe shule lazima uende. Na nitakusimamia mpaka unamaliza shule. Wewe muda wote yani mswaki dakika 30 mzima. Na hapo ndo changamka uende shule. Sio uende tunakupeleka mwenyewe. Nakupa dakika 2 tu ushamaliza hapo. Na dakika mbili nyingi, dakika moja tu. Wewe muda wote wewe nimekuamsha muda kuliko umetoka huko, kumbe umekuja kukaa tu hapo unasinzia sinzia. Yaani kubwa zima ovyo kabisa yani. Niangalie kaa toto.
Ah, na mbona tukana sasa.
Na kutukana kwa sababu upuuzi wako. Ungekuwa umechangamka sasa umejichangamsha mtoto wa kiume haraka haraka tukaondoka zetu. Ndio unasinzia sinzia hapo. Yaani inakuwa kama toto.
Unanitukana.
Na kutukana nakwambia ukweli. Changamka hapo. Naingia ndani. Nikitoka nje tayari ushamaliza. Mimi nataka niwahi kwenye shughuli zangu. Ujinga ujinga sipendi. Muangalie vile. Jitu zima.
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA.
Huyu.
Hii ndo MEMKWA.
Kumekucha. Kumekucha. Safari ya wapi?
Kuna swali unaliuliza linajieleza. Sasa naelekea wapi?
Hivi wewe mimi nikwambie vipi? Eh? Nishakwambia mimi sitaki uende shuleni. Kwa nini unang'ang'ania masuala ya kwenda shuleni wewe?
Mume wangu, kumbuka elimu haina mwisho. Alafu niache niende ili nifute ujinga. Wenzangu wote wanajua kusoma, wanajua kuandika. Mimi tu.
Huu muda wa kutafuta maisha sio elimu.
Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma.
Wangapi wana elimu zao na bado wanakaa na vyeti ndani? Eh? Tuangalie, tupambane, tunapata vipi hela ili tujenge.
Sasa unabwatia nini?
Yaani mimi ninabwata, nakuelekeza, naambia mimi ninabwata. Nitakunyoosha.
Nitakunyoosha wewe. Wewe endelea.
Huduma zote nimekufanyia. Kama sasa naondoka naenda shule, kila kitu mume wangu ndani nimekuandalia, nimekuwekea sawa. Niache nikasome.
Sasa nikwambie kitu, wewe nenda, afu angalia mzigo utakayekutana nao ukirudi. Ili nakwambia. Humo utakuwa uishi wewe. Yaani hapo utatoka mweupe hapa, utahama hapa.
Yaani hapa utake nasoma, usitake nasoma, na ndo unaondoka.
Sawa. Sawa. Sasa kama hiyo shule ndio mume wako, wewe nenda. Sawa? Yaani wewe kama shule ndio mume wako, wewe nenda. Na usirudi huko. Haki ya Mungu inakwambia, usirudi wewe huko. Mbwa wewe. Mwanamke gani hutaki kunielewa kila ninavyokuambia?
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Hey, nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.
Mwalimu Jessica, unajua mimi nachoka sana. Yaani vitu anavyotufanyia hawa. Hivi wewe akili aliyekupa ruksa ya kugonga kengele kabla ya muda wake ni nani?
Njaa ilikuwa inaniuma.
Nini?
Njaa.
Ina maana njaa yako wewe ndio ambukize na wenzako.
Nisamehe mwalimu.
Malengo. Naona umeshachoka shule, sasa ndio? Umechoka shule?
Hapana.
Jamani, watu wengine kazi.
Wewe Malengo. Na wewe kwa nini umechelewa kufika shule?
Nimechelewa kuamshwa.
Umechelewa kuamshwa?
Hii ndo MEMKWA.
Kilichokufanya uchelewe ni kitu gani?
Mdogo wangu kanichelewesha kuamka.
Aha. Umerudi wewe Subiani eh? Haya, kapiga goti pale.
Wanafunzi wa sasa hivi wana kazi jamani.
Yaani Mwalimu Jessica,
Jamani.
Mchokozi.
Mbona kazi?
Nyinyi naomba tusikilizane. Mumekuja hapa kwa ajili ya kujifundisha. Hamkuja hapa kwa ajili ya kutumiza sisi vichwa. Umeelewa sijui? Sisi hatufundishi machizi. Tunafundisha watu wazima kama nyinyi msiokuwa na elimu. Haya wewe, kilichokufanya utoroke kitu gani?
Ndio kaida yake.
Sijakuuliza wewe.
Kwa Malengo hiyo kola umewekaje? Yaani uchelewe na kola hiyo umevaaje? Weka kola vizuri jamani, wanashinda watoto wadogo. Ah, msituchoche bwana.
Sasa naomba tuelewane kitu kimoja. Natambua fika ya kuwa adhabu ya mtu yeyote aliye mwanafunzi anayekosea shule hakuna zaidi ya bakora. Yaani hapa ni rap rap. Ni kiboko. Akili. Haya, sogea hapa.
Sogea nikupe chakula ya fimbo, sogea hapa. Eti anapiga kengele kabla ya muda.
Yaani wanafunzi wengine jamani.
Hebu shika hapo. Wewe ukiweka mkono unafuta. Naanza mwanzo. Bado tatu. Weka hiyo hiyo. Jamani, unanichosha ndio? Kwenda.
Ondoka sasa, unasubiri nini?
Ni ujinga kabisa. Yaani napiga kengele kabla ya muda. Wewe mama, haya sogea.
Ndio una
Sasa hapo mama nani jamani? Wewe si ndo mama hapa unamsukuma mwenzio ili iweje? Hebu inuka, unaitwa huku uende huku.
Yaani huyu mama angepata nafasi ya kukabidhiwa hata kisu, alafu apasue moyo wangu, angeona chuki iliyojaa juu yake. Sogea hapa.
Nenda ukashike pale ukuta.
Nikakanyaga darasani nikiwa na umri mkubwa.
Kwani usimpige mkononi mwalimu? Huyu angepigwa tu mkononi.
Na fimbo zinaitwa kombatia jeshi. Yaani kila sehemu inagusa. Sogea hapa kama alivyoshika mwenzako. Nisije nikakulabu walabua mimi. Sogea hapa.
Na utu uzima huo kweli jamani, atoroke aanze kupigwa hapa, kudhalilishana huku.
Yaani wanasema mtu mzima dawa, lakini huu ni ugonjwa. Hakuna dawa hapa. Hebu hapa kaa vizuri hapo. Haya toka.
Ondoka, hajasema umwangalie, ondoka jamani, au unataka kupigwa fimbo zingine.
Yaani anasubiria tena. Unajua hiki ni kiazi?
Hii ndo MEMKWA.
Jamani, huyu mama kazi. Sasa unalia hata hujapigwa jamani, huyu anaweza kumtetea mkewe huyu kweli? Sasa fimbo unaogopa.
Kwani wewe una matatizo gani?
Sasa unalia hivyo unaogopa fimbo jamani.
Yaani kama msamaha ni bora angepata yule mama mtu mzima kuliko wewe. Hebu sogea hapa.
Mwalimu naumwa, naumwa.
Yaani wewe ndo unajifanya maarufu kabisa. Sogea hapa bwana.
Jibaba zima jamani, analia, alikuwa anasubiri hivyo vidude hivyo.
Alafu angalia kwa mkono na nini?
Yaani huyu kakaa kwa mama muuza anasubiri kacholi. Hey.
Unajua unaweza kutoka pale darasani ukaenda nyumbani ukapelekwa hospitali kwenda kwa drip moja kwa moja.
Yaani umechoka.
Ye huyu akaushi damu anakausha maji. Hebu sogea hapo, kaa hapo. Haya sogea hapo.
Yaani bora wanaofundisha daycare. Wale kwamba watoto jamani jamani.
Sogea huko. Weka vindimi vyako huko. Wewe, mimi sitaki kelele hapa. Wacha nimalizie mwisho.
Jamani huyu baba huyu nyie. Na utu uzima huu akaogope fimbo.
Hebu toka bwana.
Mtaani wanapigana kweli. Eh? Huyu kama ana mke mkewe si anapigwa mpaka anazimia. Mbona kazi?
Yaani mimi nitoe andike tu barua halmashauri nibadilishwe, nibadilishwe, nihamishwe tu. Lakini sio kwa shule kama hii. Yaani shule ina mabogozo kibao.
Bora wakafundisha watoto wa chekechea, sio watu wazima.
Yaani bora niende huko Mchuki huko kuliko hapa. Au bora nikaanze mwanzo kabisa.
Medi,
Naam.
kazi yangu imekuwa.
Madam, kazi yako sikuifanya kwa sababu maana nilikuwa najisikia vibaya.
Kushoto bibi wa miaka 60, kulia babu wa
Medi, siku ya ngapi leo? Alafu mbona sio kazi kubwa kivile kusema kwamba hata kama unaumwa ushindwe kuifanya? Hizo ni dharau. Sasa nisikilize. Wakitoka wanafunzi wote hakuna kwenda nyumbani.
Sawa madam.
Ehe, utabaki hapa hapa. Utatumikia adhabu kwa kutokuifanya kazi yangu. Leo nina tuition na darasa la 7. Utatumikia adhabu yako.
Sawa, nimekuelewa madam.
Nenda.
Tujikaze kikombe mwepesi.
Hawe Mpemba, mbona unapenda kuongea sana wewe? Alafu ukijitazama wewe na yule mwanafunzi aliyetoka mnafanana.
Fanana.
Wote tusoma MEMKWA.
Hebu angalia alivyovaa. Jiangalie wewe ulivyovaa na yeye alivyovaa.
Hey, yule wa kiume na mimi wa kiume.
Sijazungumzia habari ya jinsia, Mpemba. Wewe huna uniform. Na leo ni siku ya ngapi nazungumza swala la uniform? Ukiangalia wanafunzi wote shule nzima wanavaa uniform kasoro wewe tu. Na muda niliokupa umeshaisha. Lakini hutaki kubadilika. Haya manguo gani haya? Haya, angalia hicho kofia chako. Sasa nakupa muda tena. Hizi nguo zako hizi sitaki kuziona. Uvae huko mkiwa mnaenda kuvua samaki. Hizi nguo ni za kwenda kuvulia samaki, sio za kujia darasani hizi. Sitaki kuziona.
Sawa sawa madamu. Lakini madamu kwambie kitu. Kwa mfano naona kundi la kunguru, alafu na njiwa hapita. So ona tofauti? Yaani pale nikipita mimi naonekana niko tofauti, asema Mpemba yule, Mpemba yule inaonekana, kenda kuna vikachobi inaonekana, kenda kuna sambusa inaonekana, kenda kuna vikababu inaonekana.
Mpemba, kuwa na akili basi hata kidogo. Hem, toka nenda darasani.
Haina neno.
Mpemba, ondoka, ondoka. Nenda darasani.
Washenyeta.
Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Hii ndo MEMKWA. Nilijenga kwa jasho, nikalima kwa imani, sikuwa najua kusoma. Mali ikaenda kama upepo, leo nimebaki na machozi, bila shamba wala nyumba. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena. Nikapa moyoni nitarudi shule, ili niwe na sauti, niwe huru tena.